Shule ya upili ya wasichana Buna Girls katika eneo la Buna limeandaa kongamano wa hafla ya elimu katika juhudi za kuiboresha elimu na kuinua maisha ya jamii. Hafla hiyo imewaleta pamoja wawakilishi kutoka kwa idara ya elimu, serikali ya kitaifa na zile za kaunti, viongozi, washikadau, walimu, wazazi na wanafunzi. Tangu kuanzishwa kwa shule hii miaka 12 iliyopita, shule hii limejivunia mengi, hasa kwa kufanya bora kwa mitihani wa kidato cha nne mwaka jana na kuwa miongoni mwa shule bora zaidi kwa kinidhamu eneo hili. Sanaa na visarakasi haikukosa kwa hafla, huku wanafunzi wakichukua jukwaa kuonyesha vipaji vyao.
Mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, walimu, wanafunzi wenzangu, hamjambo? Tuko mbele yenu kwa madhumuni ya kuwasilisha sanaa ya maonyesho ambaye mada ni Majuto ni mjukuu na huja baadaye. Asante.
Sawa baba, namtaja, tafadhali usinichape.
Harakisha bibi, ngoja ngoja umiza matumbo.
Ni Omari.
Omari yupi?
Mtoto wa Mzee Sudi.
Mzee Sudi.
Huku waliopata nafasi ya kuzungumza wakihimiza wazazi kutekeleza majukumu yao katika jamii na elimu ili kukabiliana na ongezeko la mimba za mapema katika shule.
Chairman of School Board of Management. Our school has always been more than just a place of learning. It is a community where we nurture the minds and spirit of our students, support our dedicated staff, and engage with families, parents, to create a thriving educational environment. Today, I want to reflect on our achievements, acknowledgement the challenges we face, and outline our vision for the future. Over the past years, we have made significant strides in enhancing our educational programs such as remedial programs, improving our facility, and fostering a cultural collaboration and respect. The accomplishments are a testament to the hard work and commitment of our educators, the support of our families, parents, and the dedication of our students. Financial 2022-2023, our institution received a great support from NG CDF bursary allocation, a sum of Kenya shilling 550,000, which has enabled needy and well-deserving students in our school, provided much needed science laboratory material that will enable acquisition of the scientific skill attitude to our students. We appreciate the continued and unwavering support from CDF Wajir North.
Mheshimiwa wetu Ibrahim Abdi Saney, mheshimiwa, tunamuomba hii shule ipate maji na stima. Hii shule iko na shida ya maji, wasichana, shule ya wasichana ambayo haina maji ni shida. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Ibrahim Abdi Saney, tafadhali sana tunakuomba hii shule ipate maji, pia ipate laboratory. Shule haina laboratory mzuri. Tunakuomba fanya juhudi fulani angalau hii shule iende mbele ipate hiyo laboratory. Yangu ama ya pili ni ya kwamba kwa ma educationist, iko wazee ma educationist ambaye wametoka Buna, ma educationist ambaye wako kwa education department na wengine ambaye wameretire, tunaomba mu take charge ya hii shule.
Buna Girls maji itakuja na town mzima maji itakuwa nayo. Hiyo nawahakikishia na inshallah the soonest possible. Ile ingine tutafuatilia na ongea ni mambo ya bursary. Tunashukuru the county government kwa ile five term, the first five last term hakuwa na bursary ya county. Leo last year watu wamepata, this year wamepata na tunashukuru. This is I think the third time, the second time wamepata, the third time pia tumeweka kwa budget.
Secondary school, it was first initially a boarding school, but in the year 2020 we were able to have an AGM, and in the AGM the parents requested the school to have a day wing because they felt that the boarding section, it is cost to them. So board of management opened the day wing, and since then the enrollment is actually going up from 116. Now the enrollment is at 212. That Terms of academics, we are doing well. Over the last 5 years KCSE examination, the school performance is on an upward trend. Last year, we posted a positive deviation of 0.3 from a mean of 5.2 to 5.5. And we hope that this year, 2023, we will be able to have a better result, maybe even cross the mid mark, that is 6.0. And we are hoping that we will reach 6.5. That's our target this year, and I am sure we can achieve. In terms of participation in co-curriculum activities, we have been participating at the zonal level, at the sub-county level, and we have participated in volleyball and athletics at the county level, and we were able to reach position 3, position 4 at the counties. We had the Wajir North Education Day. It was voted as one of the best disciplined school in the entire Wajir North constituency. I am sure that track is still there. We have improved, and it is on an upward trend. We are among the most disciplined school in the county by far. So we have wonderful staff, the teaching staff. The school is a single stream, and we are hoping to add more teachers.